Naitwa Diana Bakari Mchonga, ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Babati. Kila siku sisi kwetu ni familia, si ndio eh? Lakini kuna ile siku lengwa inawekwa kwa sababu ya kukumbushana majukumu, lakini kwenye changamoto kuweza kukaa kwa pamoja kutengeneza mazingira wezeshi ili kusudi watu waweze kuishi kwenye malezi ambayo malezi mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu, si ndio eh? Ili kusudi tuendelee kuwa na maendeleo, lakini tuendelee kuishi na amani, lakini tuendelee kuishi na upendo. Familia bora ni ile ambayo inakuwa na mambo yaliyo mema na inashirikisha msingi bora kuanzia kwa mtoto. Yaani ukiongelea familia unakuta lazima uguse mtoto. Umeona eh? Kwa hiyo sasa wakina mama, wakina baba, wakina mama mmebarikiwa kupata ujauzito. Ujauzito ule utegemei umetoka labda kwa wakati wake umetamani au sio kwa wakati wake. Lakini na unaulea kwa wakati huo. Yaani mimi angalisho langu ni kwamba bariki lile tumbo la uzazi. Lakini na mwenzi wako ambaye yupo abariki lile tumbo la uzazi ili kutoa ile yale masengenyo ambayo ya mtoto atakayezaliwa, au asiwe na kikwazo chochote ndani ya mwili wake, au asiwe yani ile yani awe atoke salama, lakini atoke na amani na asiwe na kifungo chochote ambacho labda uliweka wakati ule, labda una ujauzito unaichukia, labda unaisemea vibaya. Umeona? Kwa hiyo ile tofauti, kupunguza zile tofauti mtoto anavyokuwa, naye baadaye atakuja kukua, atakutana na mwenzake. Na mwenzake naye akiwa amesemewa vizuri tokea tumboni, ina maana kwamba tutatengeneza zile tofauti hazitakuwepo. Kwa hiyo zile tofauti pia zinatupelekea kwamba unakuta tofauti zinatokea baba na mama mmekutana, mmekuwa marafiki, mkabarikiwa, mkapata mtoto, mtoto akakua, lakini zile tofauti zenu sisi ni binadamu na tumezaliwa matumbo tofauti, lazima kuna vitu vinatokea, lakini tujitahidi wakati kuna mafarakano yanatokea, tuongee sehemu ambazo sio mtoto anasikia au anaona. Sehemu ambazo mtoto anasikia anaona, unaweza ukasema huyu mtoto mdogo haelewi, kumbe anawekeza. Tunaelewana eh? Kumbe anawekeza, anavyokuwa anakuwa ameweka kitu kile kinyongo, wewe hujui. Au kama hata kama baba hamzingatii vizuri mtoto, au unamgombesha sana mama, unamgombesha sana mtoto, au hata mlezi atakuwa na kinyongo, anakuwa na kinyongo, baadaye anatengeneza kitu sumu, anakuwa hata hatembelei familia, au anakuwa ndio hiyo mifarakano mingi inayotokea. Kwa hiyo watoto hawa tusiwabague, tuwaombee, tuwaweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu, lakini wasome. Baadaye hujui ni yupi atakuja kukusaidia. Tunaelewana wote? Muda wa makanisa wa nani waingie wa shule ni lazima wakapate mambo ya kijamii pale, elimu, lakini muda ile nimekuta mnaongelea mada ya kanisa nini, kuna ile Jumapili kuna wenzetu wa Kristo wana Sunday school, lakini kuna Waislamu wana madrasa. Watoto yani mtengee muda, nenda huku nenda kuna, unamfuatilia, na hata akirudi shuleni hiyo inamsaidia kwenye mambo ya kidini, anakuwa na hofu ya Mungu, atatengeneza pia familia yake, hata akitaka kufanya kitu kibaya katikati, hata akiwa katika ukuaji wake, akikumbuka tu alichofundishwa kule kanisani au msikitini, anakuwa na hofu fulani ya Mungu au madrasa. Kwa hiyo tuwazingatie watoto, wao ndio wana haki pia ya kucheza, lakini michezo yao nao tuitathmini, ni michezo mizuri, tuwaelekeze na muda wa kurudi nyumbani, muda sahihi, muda wa kuwasaidia wazazi au walezi wa uwepo. Umeona eh? Lakini majukumu nao yote washike, kwa sababu mtoto hujui wewe leo hupo, kesho haupo. Hata ukipata shida umefariki, au ukiacha kwa ndugu na jamaa, asiwe mzigo kwamba hajui hata kufua nguo chake hata kachupi. Tuwatengenezee mazingira yetu ya kiutamaduni wetu wa Tanzania, wawe salama na malezi mazuri na nidhamu, lakini uadilifu, lakini pia uzalendo, uzalendo kwenye familia, lakini uzalendo wa kitaifa, uzalendo wa taifa letu. Watoto wetu waendelee kufundishwa. Najua walimu wanafundisha vya kutosha, lakini na sisi wazazi hatuna budi tuendelee kuwafundisha watoto wetu.
Mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Wilnes Kimario, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Manyara. Leo tunaadhimisha siku ya kimataifa ya familia duniani na tumesikia kauli mbiu inasema tukubali tofauti zetu kwenye familia. Tukubali tofauti zetu kwenye familia kuimarisha malezi ya watoto. Sisi tuliokutana hapa wote ni familia, si ndio eh? Lakini taasisi ya kwanza kabisa duniani ni familia. Wote tulizaliwa, lakini wakati tumezaliwa tulianza kulelewa kwenye familia zetu. Yale ambayo tulikuwa kule kwenye yale malezi na makuzi tukiwa wadogo, ndio hayo ambayo tunakuja kuyaishi baadaye.
Wamesema hapa mkoa wa Manyara unashika nafasi ya pili kitaifa kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini kwa nini kunakuwa kuna vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii zetu? Ni kwa sababu kuna mambo ya ulevi yaliyopindukia, lakini kuna mila na desturi potofu ambazo zimeshapitwa na wakati, lakini kuna matatizo ya afya ya akili, lakini kuna matatizo ya mawazo mgando. Haya masuala ya ukatili wa kijinsia, ikiwa leo ni siku ya familia duniani, 60% yanaanzia kwenye ngazi ya familia, kwa sababu wahalifu wa hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia tunaishi nao, ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni vijana wetu, ni majirani zetu. Wahalifu tunaishi nao sisi kwenye jamii. Lakini tukisema kwamba mabadiliko ya kweli ya vitendo vya ukatili wa kijinsia yanaanza kwangu na wewe, maana yake ni kwamba mimi na wewe tukikubali kubadilika, tukikubali kuimba wimbo mmoja, tutasaidia kupunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia. Changamoto kubwa tunayokutana nayo, unakuta tukio la ukatili limetokea, lakini watu hawaripoti au watu wanamalizia nyumbani. Tunapoelekea ndugu zangu, huko kunakuwa sio kuzuri, na tunasema waathirika wakubwa wa vitendo vya ukatili wa kijinsia ni wanawake na watoto.
Mtoto ili awe na akili iliyo salama, ni lazima alale sehemu salama, ni lazima ale chakula kizuri, chakula bora, ni lazima avae vizuri. Akili yake nayo itaenda kwa uharaka. Kwa nini naongelea hivyo? Ukitaka kujua kwamba mtoto, mimi nitazungumza aliye shuleni pale, kuna mtoto anavaa nguo safi, mwingine anavaa, utasikia mimi jana nimenunuliwa na babangu nguo nzuri, anakwenda anamuonyesha. Lakini yeye sasa anaanza kuingiza sonona kichwani kwamba hata mimi ningenunuliwa zile nguo ningekuwa leo naenda vizuri na wenzangu. Lakini sasa badala ya kufikiria masomo anawaza mavazi. Lakini kuna mwingine anakuja, nizungumzie chakula cha shule. Pale shuleni watoto siku hizi tunalisha shuleni. Unakuta labda pale kuna mwenzao hajalipiwa, alafu ambaye hajalipiwa anabaki nyuma, anaenda kucheza uwanjani. Lakini aliyelipiwa anakwenda kula. Sasa baadaye muda wa kuingia darasani wanaingia wote. Utasikia si tumeshashiba bana. Yeye anafikiria na mimi mzazi wangu angenilipia ningeshiba saa hizi. Hafikiri tena nini? Masomo. Lakini kuna malazi pia. Unakuta mwenzake analala kitanda kizuri, mwingine analala chini, analala kwenye sakafu. Sawa? Na yeye pia shuleni wanahadisiana watoto, baba jana kaleta kitanda changu kizuri na godoro nzuri. Lakini sasa mimi nalala kwenye sakafu tu kila siku, sijui nitafanyaje. Malazi pia ni muhimu kwa mtoto. Asubuhi akiamka anaamka vizuri, anakwenda shule, anavaa mavazi yake mazuri, anakwenda shule na wenzake wanakuwa wanaambatana kwa upamoja.